Naenda kwenye gari yangu, mechi imeisha, tumemaliza mechi salama, alhamdulillah.
Au kaikai hata kidogo kuongea na wachezaji?
Hiyo kazi ya kuongea na wachezaji ni ya viongozi na benchi la ufundi. Ni kazi yangu ni kupiga kabobo na kuwasiliana na wanahabari wenzangu. Kwa hiyo nashukuru mmenipata.
Tukupe hongera ama pole kwa haya matokeo ya leo?
Msinipe chochote. Nafikiri mnipe pole. Nafikiri mnipe pole. Kwa sababu kama nimewakosa watu wako unga hivi, siwezi kuwapata wengine.
Kwa nini?
Sema kweli, eh.
Walikuwa unga?
Sasa nyinyi si tulikuwa tuko tunaangalia mpira. Mmeona sisi ni underdog. Sio favorite wa mechi. Na hicho ndo ambacho tumedeliver kwenye mechi. Sasa tunataka nini?
Wakati unasema nyie ni underdog kwenye press, ulikuwa ukimaanisha hili ama ulikuwa ukiwakebehi Young Africans?
No, nilikuwa namaanisha kwa sababu ndo reality. Ukiangalia wenzetu walikuwa na mashabiki wengi, ni timu ambayo inapendwa zaidi. Hata wenzao wale wengine ambao tulijipigia mara ya mwisho na wenyewe wana mashabiki wengi, wanapendwa. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba viongozi wa Young Africans wote leo nyumba zao zinalala na ambulance nje kwenye mageti. Ndio kitu ambacho nina uhakika nacho. Kama sio moyo, tumbo limechafuka. Kama sio kuchafuka tumbo, hata kichwa tu kinauma. Kwa hiyo niwaombe makoordinator wa Young Africans wapeleke magari ya wagonjwa karibu na nyumba za viongozi, wanaweza wakapata misiba ambayo haieleweki.
Kwa kile mlichokifanya?
Kwani wewe si umeona? Tumetwanga, tumepepeta. Bahati mbaya sana. Ndio maana mimi nasema unaweza ukacheza ukafanya kila ambacho unakifanya, lakini ushindi mwisho wa siku unabaki kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkafanya kila kitu. Faisal kamchungulia Diarra, ametoka kidogo ampopoe. Yaani palibaki padogo sana. Lile goli hata kama tungefungwa sisi 2-1 mfano ndo angepata lile goli. Lina thamani kubwa kuliko magoli 10 ambayo yashafungwa ya Premier League. Kizuri ni mwendelezo mzuri wa wachezaji wetu kwenye kila mchezo wanaocheza. Mwalimu ameendelea kuwaamini vijana. Nafikiri mmemuona Ashraf Kibeku first 45 minutes, kama ni mtu ambaye ameshacheza dabi hizi za Dar es Salaam nyingi. Amekuja akacheza, nafikiri mmemwona Lusajo yuko kwenye prime, Msindo kama kawaida yake kwenye mechi. Mendoza, Yeison Fuentes na Yoro Diaby leo wametuonyesha kwamba Dapu ni striker wa vichochoroni. Dapu ni striker wa vichochoroni. Sasa yule ndo striker majasho.
Ashimu.
Aitwa Depu.
Ashimu.
Ehe.
Ashimu. Hilo ndio timu yao bila makando kando. Ile ndio Yanga yao.
Umenielewa sijui? Na tunaomba Mungu kila mechi big match za dabi ziangukie Ramadhani, wakati ambapo mambo ya kimila hayafanyi.
Ile ndio Yanga yao. Ile ndio Yanga tunaijua sisi. Mwezi wa Ramadhani bida.
Kumbe kuna mambo ya kimila.
Walikaa nje kabla ya mchezo, waligoma kuingia kwenye vyumba
Wali?
Kwenye dressing room.
vya kubadilishia nguo wakidai kuna harufu.
Asa si maamuzi yao.
Unajua fisi akitaka kula mtoto wake anafanya nasikia mbuzi hapa. Umenielewa sijui eh? Fisi akitaka kula mwanae anaanza kusingizia mbuzi. Ndio kitu ambacho na ukitaka kumuua, ukitaka kuua nani, unampa jina baya tu. Unataka kuchinja mwanao unampa jina baya kwanza, shetani we. Afu namna hii. Kwa hiyo hatujafurahia sisi.
Hashim, ni kama mmefurahia hii sare ya Azam FC. Mbona kama uko na furaha?
Hii timu tulikuwa tunataka kuifunga sisi. Lazima nifurahie kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Mwalimu ni kwa mara ya kwanza kabisa anacheza na Young Africans hapa akiwa na Azam FC, na hiyo ndo performance ambayo ameionyesha. Unataka nini kutoka kwa Devo?
Mashabiki wanalia na refa. Mashabiki wanalia na refa.
Wepi sasa?
Timu gani?
Mashabiki wa Yanga.
Sasa mambo ya Yanga unatuuliza sisi kwa Azam.
Sasa mambo ya Yanga hapa labda tumpigie Ally Kamwe. Lakini mashabiki wa Azam FC refa wamempenda bure kabisa.
Yangoso mwachie Ngoso.
Ile moment ya mwisho
Refa.
Tena alikuwa very fair.
analia nayo.
Ipi?
Ya mwisho.
Mbona kadi zilikuwa zinatoka upande mmoja msemi?
Tena refa alikuwa fair 100%.
Incident kibao zimetokea uwanjani, lakini sisi tunaamini kwamba ni mpira. Miili ikishakuwa imepata joto, that's how football is. But we are very disappointed kwamba tumeshindwa kupata matokeo ya ushindi. Tuna furaha kuona timu yetu bado inaendelea kujijenga vizuri. Maandadog tutakuja tu huko juu kwa masinia. Muendelee kutuvumilia kidogo kidogo. Kuna bomu tunalitengeneza linaitwa Kalanishki Kashkov.
Lina maana gani?
Linaitwa Kalanishki Kashkov la masafa marefu, linaenda maili 8,500. Ukibadilisha kuja kilomita ni kilomita 14,000 na umwingi mwingi hapo mbele. Hilo linapiga sehemu moja, hata uwe na anga linazuia vipi, ni unashika moja sita yanakuja chini.
Ibwe, kabla ya mchezo watu walizungumza mengi tena, hususan ya kwamba mlianza kuwafunga wa majirani zao Simba, lakini wao walikuwa wanatamba hamwezi kuchukua alama dhidi yao. Pengine mnawaambia nini kwa Azam FC hii ambayo inayokuja?
Kwanza tutengue kauli yao kwamba hatuwezi kuchukua alama, kwa sababu alama moja tuliochukua ni alama Ukikosa alama kabisa ndo unaweza kuleta hayo maneno, hizo tunaziita mbanga, unaweza kuleta hizo tantalila. Lakini kwa sisi waandamizi wataalamu ambao tunajua masuala ya mpira wa miguu, sasa hivi tumededicate mpira kuwa na matokeo ya aina moja. Sisi tunataka ushindi tu.
Ukipata sare si haba, hujapoteza mechi kwa sababu hujashinda, basi usifanyaje? Usipotee. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Hatulalamiki kwa alama ambayo tumepata, ila tunasononeka na mioyo yetu kuona kwamba tumeshindwa kukunja alama tatu kwenye mechi ambayo ilikuwa inawezekana kufanya hivyo.
Kwamba Azam FC alikuwa na uwezo wa kuifunga Yanga leo kwa asilimia kubwa, semaje?
Na timu ilikuwa inazuia sana timu. Yaani
Nini?
Kwamba Azam leo mlikuwa mna asilimia kubwa za kuifunga Young Africans.
Of course tumepossess mpira kwa muda mrefu na wao wamecheza vizuri, wametengeneza nyakati kadhaa ambazo wamekuja kushambulia kwetu na zilikuwa ni moment ambazo unaona kweli kwa timu ya kaliba yake lolote linaweza likatokea, lakini to count numbers sasa kwamba nani amemiliki mpira zaidi, nani ameshambulia zaidi, nani ametengeneza mipira mingi ya kwenda kwenye goli lao, nani alikuwa na moment bora. Man of the match mmemwona? Mmemwona man of the match?
namba 6. Namba 6.
Alikuwa amevaa jezi namba 6.
Faisal.
Kagugo. Kaulize
Anaitwa ngoja
kaulize ChatGPT, mchezaji anayevaa namba 6 Azam FC anaitwa nani? Sijakwambia mimi.
Ni Faisal.
Na?
Faisal.
Huyo ndo man of the match.
Unawaambia kwamba mtakutana tena Young Africans.
Hashim anaitwa Faisal.
Tutakutana sisi, kuna FIFA break inakuja, kama unataka tuchimbe tena tucheze kabla ya ligi
Anaitwa Faisal Salum radhiallahu anhu.
Mda wote mnawataka.
kurejea. Afu uzuri ni kwamba mechi ya pili ni ya kwao, tunakutana tena hapa. Patatwangika vile vile.
Una mwaka gani?
Lakini kama kawaida yetu tunaingia kama second team underdog, tunawaheshimu wakubwa wetu, tunacheza ball.
Kiwango chake unasemaje leo Faisal?
Faisal ni mchezaji mzuri, wala hahitaji kuapia kwamba anajua mpira. Wala huhitaji kuita mashehi waongeze ibada, wala wachungaji wafanye sala ya toba. Ujue kwamba ni mchezaji mzuri. To me he's one of the best. Actually he's the best player kwa Tanzania.
Ibwe. Wachezaji wale waliwa nini labda?
Wali?
Waliwa nini?
Wako kwenye msingi wao ule ule kama ambavyo tunafanya sisi kwenye mechi zote. Si wachezaji wetu wana bonasi zao mechi zikimalizika, mechi ambayo tunapata ushindi. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu ambao tumekuja nao kwenye mechi vile vile.
Kulingana na mechi.
Hapana, si hatuna huo utaratibu. Si timu yetu ya Kiislamu timu yetu imenyooka. Nikisema Kiislamu simaanishi dini, namaanisha kwamba tumenyooka, amani tu. Thank you.